Toka.
Subiri basi.
Toka. Toka. Toka, toka, toka. Toka, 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 nimesema toka.
Sawa, lakini sasa umeweka kila kitu humu.
Nasema hivi ubebe. Afadhali mama. Naomba beba mwanao, bebeni mizigo yenu muondoke. Mama nimechoka. Chukueni mizigo yenu muondoke.
Nimetoka huko kuja kumtembelea mwanangu. Leo hii amekuwa haya.
Ndio haya hayo uliyokuta. Mama, mwanao si wa kufua. Mwanao Jasmini si wa kupika. Yaani hivi unavyoniona. Mama, aibu kikubwa zaidi. Hivi umri huu mama ni wa kupangiwa. Hata haki yangu ya. Mama naona aibu. Mimi mtu mzima.
Oh.
Sawa mama.
Basi sawa.
Afadhali shangazi umekuja, unajua kwa sababu gani?
Kuachana kwa design hii si vizuri.
Silivyo mnavoleana. Haya, bebeni ondokeni.
Sasa shangazi unalia nini?
Basi aishe mwanangu.
Haya mama, bebeni kichwa chenu ondokeni.
Vile umekuja ubebe mazito kama nini hivi jida yake, kaweka kila kitu kwenye haya mabegi kaeka.
Hamna neno, nitabeba. Mimi hapa nazoa ya uharo. Wenzangu watazoa makavu. Jasmine, ndo maisha gani haya? Utaachika na kila mtu mwanangu.
Hebu toka kwenye mkeka
Twende, mimi nitazoa vya kuoa.
mkeka basi.
Twende tena, nitazoa vibovu, wenzangu wazoe vizuri.
Lakini afadhali shangazi ulipokuja umeniokoa kwenye haya matatizo, sababu kila siku mimi ana
Haya.
Wewe. Njoni mchukue mkeka wenu.
shangazi, twende.
Chukueni mkeka wenu. Wewe Jasmini.
Mama mbele una huzuni.
Haya yote mjomba wako amesababisha. Nasikia safari.
Picha.
Mtundu wewe.
Kaka, ni malezi gani hayo unamlea mtoto?
Kwa hiyo wewe ndio unajua malezi sahihi.
Hapana kaka. Kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika ni lazima mtoto wa kike afanye kazi za nyumbani.
Hizo tamaduni zimepitwa na wakati.
Kaka, Jasmine hata kufua hajui.
Kwani kuna hasara gani?
Hakuna hasara kaka, kwa sababu Tatu yuko ndani.
Kumbe unalijua hilo.
Ndio nalijua hilo kaka, lakini Jasmine hata nguo zake za ndani mpaka kuvile kaka. Ni hapo sasa Tatu akiondoka sijui itakuwaje.
Tatu. Mbona mtoto analalamika njaa?
Baba, nilikuwa na kazi nyingi, kwa nimechelewa kurudisha chakula.
Unasemaje wewe?
Baba, nisamehe, haitajirudia tena.
Nikusameni. Pumbavu. Umekuja hapa kwa ajili ya kumpikia huyu kwanza ndio afuate mambo mengine. Jinga mkubwa. Umekalia umbea. Kalia kichwa kikubwa hicho. Ah, jinga wewe. Mtaa mzima unakujua huu. Umekuja una wiki mbili tu hapa kuzunguka tu. Nantesia mwanangu amekuwa mrefu namna hii kwa ajili ya njaa. Angalia. Twende mwanangu nikakulia hapa chini. Na nikirudi hapa nisikute pamebandikwa maji wala chai.
Usinisukume basi.
Mimi kusukuma hela zangu, mlikirudisha hela zangu ndio likacha kusukuma.
Mbona unanisukuma ni mama?
Nikaenda huko.
Sasa usini
Utaingia kwenye beseni.
Na likiingia tu. Tena nilikirudisha nzoga wenu. Mliki naweza mwanamke kupika liki kawajui. Alikishinda kunifanya mume wake nijilambe. Mtoto wenu liki kana miezi 6 hata utamu hajawahi kunipa. Sasa ndio liki kuja hapa, likitaka pesa. Na likitaka pesa za shughuli zote zilikifanyika, usinikodolee macho. Ulikinishangalia, usinishangae, likitaka pesa. Kulumpu la mikofi sasa hivi mikodokodoa macho.
Nikitaka pesa.
Haya, habari zako?
Ehe! Bora nilikikuona wenzee.
Marhaba mjambo. Haya, vipi hapa?
Nakwambia bora nilikikuona. Usikiniuliza vipi? Sababu nzee ndio ulikibuka kihelehele ile siku ulikichukua pesa.
Wewe, uwe na adabu huko kwenye mji wangu.
Wewe usikinipangie.
Uwe na adabu huko kwenye mji wangu. Tatizo ni nini? Tatizo lenu ni pesa?
Nilikitaka pesa zangu. Pesa za mahali ndio.
Ah, unataka kuolewa?
Ulolezi yake hizo ulikileta.
Kuna nini mama? Hebu kuna nini?
Kuna tatizo, mimi nataka umpe hela aondoke, simpendi.
Ulikiona hizo. Nilikitaka pesa mahali vitunguu mpaka yebo yebo nilikinunulia mtoto wenu siku ile ya sherehe.
Wewe sikiliza, usiniletee wazimu wako, umenijua? Wewe usijifanye muuni, mimi muuni zaidi yako wewe. Umenisikia eh? Uwe na adabu unapokuja kwenye Televisheni. Vipi tena?
Ameniweka mpaka maji na beseni kalivunja lote.
Nilikitaka mahali wenze.
Wewe unavunja beseni langu nyumbani kwangu mimi.
We! Nilikilumbula makofi mawili mawili wote hapa.
Soboto, mpige mkangu mimi wewe.
Walo wenze kweli unijui. Alafu wenze kumbe fala kweli.
Mifara. Mimi fara kuuliza mifara. Wewe. Unataka hela? Unataka pesa si ndio?
Ndio nilikitaka, ndio nilikitaka.
Subiri na kuletea pesa zako. Usiniletee balaa lako.
Mpe hela zake aondoke.
Nataka pesa. Nataka pesa. Mbavu mkubwa. Na wewe. Wewe. Usiniletee matatizo nyumba yangu. Umenisikia vizuri? Usiniletee matatizo wewe. Mimi natukana nyumba yangu, natukanwa.
Hatua ya kwanza nilipoingiza moto.
Kausari, huoni kuna moshi huo?
Hivyo.
Puliza.
Usaidie kupuliza wewe basi.
Puliza mimi.
Puliza kidogo basi na eh?
Wewe si ndo mkubwa.
Hawaki moto wenyewe sasa. Moto hauwaki, puliza na wewe kidogo.
Mimi na wewe nani mwalimu?
Wewe.
Sasa mwalimu unaweza ukamtuma.
Mm?
Puliza.
Ah!
Puliza mpaka uwake hapo utoke.
Jamani. Kwa kawaida hivi mpaka watu wanakula chakula kinaiva ndio hivyo wanafanya hivi? Mm?
Haya. Kata hizo kitunguu weka.
Ha.
Sasa unasubiri nini? Mafuta hayatakiwi kuwa ya moto sana. Akiwa ya moto sana vitunguu vitaungua.
Kwa hiyo nifanyaje?
Chukua kitunguu uweke.
Eh! Eh!
Kata Jasmine.
Ah, mimi siwezi kwa kweli. Unaona hiyo moshi wote na vitunguu vina.
Njoo.
Sikia nikwambie. Vitunguu hivyo hapo, nyanya hizo hapo, utaendelea kupika. Mimi siwezi.
Hata nani apike?
Siwezi.
Njoo.
Ah ah, siwezi mwenzangu, hapana.
Mimi bwana, itafikia wakati nitakuja kuua mtu. Maana nimechoka. Hivi kwa nini kila siku sisi lawama? Kila siku tunatadhalilishwa, tunatukanwa kwa ajili ya wewe mwanao. Ninachotaka nikwambie, nimechoka. Nimechoka na matusi. Hivi kwa nini nyinyi hamwezi kukaa mkazungumza naye huyu mwanenu jamani akabadilika? Hizi kashfa zikaisha hapa mtaani kwetu jamani. Mpaka lini hali jamani? Eh? Nimechoka mimi. Zungumzeni naye jamani, zungumzeni naye. Eh?
Yaani mimi mwenzenu hata sielewi hizi kashfa zitaisha lini.
Wala usijali ndugu yangu. Haya mbona mambo ya mpito tu. Huyu cha msingi ni kumkazania, kumfundisha fundisha tu mpaka ataelewa.
Sijui, nimemshindwa maji kupwa, nitamweza maji kujaa?
Jasmine, na wewe jishikilie basi. Wewe mwenyewe unaona jinsi ulivyomdhalilisha shangazi yako.
We Jasmine, Jasmine.
Mjomba.
Kelele pumbavu wewe.
Pigia kelele bwana.
Huyu mtoto kashindikana. Ninachotaka nikwambie kitu kimoja. Nimechoka. Kudhihirisha mimi nimechoka. Iko siku nitakuja kufanya kitu kibaya.
Mnanitoa kwenye movie.
Mtaona. Mimi sinaongea, yeye kaangania. Na wewe utaolewa mpaka na mbwa. Mwanamke gani sio kwa nafasi kweli nimeamini. Huku kuoa ovyo kutakuja kuwa mpaka makabila ya mataira.
We Jasmine,
Mtia aibu. Nimechoka.
Unajua nini yani? Yaani unanitoa kwenye kiki, unajua?
Hayo unaona wewe. Sikia mama Kausar. Mimi nimechoka kuishi na mtoto huyu ndani. Nimechoka sana na tabia zake. Unajua avumiliki. Atakuja kunipa kesi mbaya. Kwa tabia zake mimi nitakuja kumtia shoka. Nakwambia kabisa nitamtia shoka afu nitafungwa, sitaki. Simtaki. Aondoke. Nimeshindwa. Ataniharibia hata mwanangu Kausar, sitaki.
Mume wangu, unajua fika nimebaki peke yangu kwetu, ni jukumu langu kumlea. Sasa nitampeleka wapi?
Sasa nataka nikwambie pa kumpeleka utajua. Mimi simtaki ndani kwangu na ninakupa wiki moja. Kama huna pa kumpeleka, mpeleke hata kwenye makaburi ya wazazi wake. Ni heri ufuge jini lenye faida kuliko kufuga jini ambalo halina faida ndani kwako. Mimi simtaki, simtaki kabisa.
Sisikii. Nimekuweka moyoni. Oh baby please love me like you do.
Jicho gani hilo nalo?
Kelele jicho gani kitu gani? Anafika baada sasa nagoga mwana urefu goboli mtoto hana adabu, hana hekima. Hana hata maana mtoto.
Mimi najua kwamba Bushi hamna kitu chochote ni cha muhimu, ila sema ndo ile wazee nao sometime wanakuwaga muhimu. Umeona bwana? Sasa unafanya mambo yetu town, nafanya mambo yetu town, lakini sometime wazee sio watu wa kuwasahau hata siku moja.
Muhimu ndio ya muhimu, lakini unatakiwa watu wawe unaangalia. Unatakiwa ufanye huko mishe ili
Mimi nakuelewa sana, ujue jemedali wangu unachokisema. Mimi nakuelewa kinoma.
Unadhani mimi ningeozea Segerea ingekuwaje? Sasa ikawa ndio mikosi yenyewe hii ya kwenda Segerea. Acha nikawacheki wazee. Mimi nitarudi, siwezi kukaa muda wote.
Utakaa unaogopa polisi mpaka lini?
Najua tumefanya issue nyingi.
Ni jambo la yaani ulitakiwa ukae sehemu, ukakaa chimbo kwa muda mchache ukaibuka mjini. Mbona mambo yanaisha tu kama kawa? Mishe hii ndio kufanya uondoke.
Mimi najua kwamba mimi kuondoka kwangu wewe kwako unaumia. Lakini pamoja na kuumia kwako hujui mimi naumia kiasi gani. Nitakuwa mimi naumia kiasi kikubwa kuliko hata wewe.
Wewe unajua uniachaje?
Jua kwamba mimi nakuacha katika eneo la hatari.
Unajua unaumiza vipi?
Najua ila mimi nakuhakikishia lazima nirudi. Mimi nitarudi tu.
Kurudi utarudi. Pengo gani ulioniachia?
Najua kwamba pengo langu mimi hakuna mtu anaweza kuliziba kwako. Mimi nitarudi. Usilie basi, mbona lia?
Unaniumiza.
Wala usilie sasa mwanangu, mbona lia? Usilie. Unajua umenizoea kiasi cha kutosha. Tumezoeana pia.
Kama umeamua kwenda.
Usilie basi.
Kama umeamua kwenda, amani, safari njema.
Mbona lia? Usilie basi.
Mimi silii mwanangu.
Mwenzetu, mwenzetu. Na nini na nini?
Chekishia kule. Nilikwambia. Yaani mimi namchukia.
Sisi ni wanawake wenzio, lakini sisi tunataka tuonekane kwamba hatufai, yeye ndo anaweza, mtu akuja yule.
Kwani unafanyaje pale?
Kama mtoto vile. Sasa anacheza na watoto ili iweje?
Hivi unajua anajifanya kama anataka kuwa kama, yaani sisi hapa tuonekana hatufai. Yeye aonekane kwamba yeye ndo anamjuaje, yani unajua?
Muone?
Eh.
Muone?
Anataka tupande kichwani.
Nitamngoa. Mimi nitamngoa, nitahakikisha kwenye ishu la fundishi ng'oo.
Tumemaliza kucheza kwa leo, si ndio eh?
Ni kweli ulichoongea kweli.
Tunarudi darasani kwenda kusoma, si ndio? Ah, kila mtu aende darasani, tutakutana madarasani kusoma. Haya, msambae.
We shori. We dem. Oyo. Lete boy. We. Na maana muda wote nakuita hujanisikia au? Toa kwanza mafoni yako masikioni. Naitwa Loki, mwenzangu naitwa nani?
Kwa lazima.
Takutia mabanzi ya kila rangi wewe. Takutia mibanzi. Niambie unaitwa nani? Jasi?
Jasmine. Jasmine.
Ah, naomba simu yako. Tuliza kumbwa wewe. Alafu toa loki yako. Alafu mbona simu nzuri sana hapa? Alafu wewe mtoto wa kijijini umeipata wapi?
Nilikuwa na dadi.
Dadi? Hakuna mtu anayekuhudumia. Eh? Kweli? Shika. Sikia. Nitakutafuta, sawa? Usiogope, mimi nilikuwa nakutania tu mrembo.
Yes. Mtoto na sharani amazing fulani sana.
Ah, jirani.
Jirani.
Naona na shughuli zako za.
Jirani, ni utamaduni wangu siwezi nikauacha jirani. Huu ndio utamaduni wetu. Karibu jirani, naona furaha sana.
Ha. Ndiyo bwana kwema.
Hapa kwema.
Yanayojiri mtaani unayajua?
Jirani sijasikia.
Wewe bwana wewe. Pangekuwa pana soko la watoto, mimi nakwambia kuna wazazi wengine wangeuza watoto wao.
Kama nani jirani?
Kama jirani yetu Baba Kauthari pale. Wapate soko zuri hasa linalonunua watoto. Mbona wangempeleka Jasmini? Maana anavomdhalilisha. Hey.
Jirani leo kweli umekuja. Jasmini huyo anotajika hapa, Jasmini aliyokuwa amevia kabisa, Jasmini hajui kupika, Jasmini hajui kufua, Jasmini hajui lolote katika kijiji hichi.
Aha.
Yaani mtoto tu yupo yupo tu.
Yaani ni hatari. Na mimi nakwambiaje? Yule mtoto kama angekuwa kwangu, wewe bwana we, ningeshamkanga kanga makofi nikamfukuzilia kwa mbali. Hamna cha mtoto wa kaka wala kaka kuona.
Wewe mimi nasema sio wewe, hata mimi ingekuwa yule mtoto yuko namna ile pale, mimi pia nishafukuza. Kwa sababu watoto wengine hawa hawana maana yote yani.
Wewe hata sijui wanamweka pale wa kazi gani.
Mtoto yule hana thamani, hata mimi ulivyoona pia.
Heshima yako mzee wangu.
Baba Roki, mtoto sana kusalimia.
Sina shida heshima yako.
Nilikuwa nasema kule kunaungua, kumbe hapa kuna teketea kabisa.
Tena naomba utoke. Yaani jirani chombo kinakuchekesha.
Haya,
Haya, wewe ondoka tu jirani.
Hapa sio kwangu, lazima niondoke zangu. Lakini habari ndio hiyo hapa.
Haya, niambie na wewe kilichokuleta umesahau nini?
Babangu, mimi ni mkosefu mkubwa sana kwako. Najua ni jinsi gani nimekuumiza. Lakini wewe ndio mtu sahihi wa kunionyesha njia thabiti ya kuweza kupita. Babangu, nahitaji msamaha wako.
Siwezi nikakusamehe mtu kama wewe. Na wala sifikirii kukusamehe.
Baba, naomba unisamehe.
Leo hii umefikiria nikusamehe, siwezi nikakusamehe. Na nakwambia kuanzia sasa hivi nataka kwenye macho yangu nisikuone. Nikifumba macho nikifumbua huo umetoka katika nyumba hii.
Nahitaji msamaha wako. Nahitaji msamaha wako hali na mali babangu. Hakuna mtu mwingine.
Naomba utoke. Pumbavu mkubwa.
Kwani mzee unahitaji nikuombe msamaha kiasi gani labda ndio uweze kunielewa? Eh? Yaani mpaka anafikia hatua mimi mwanao nakupigia magoti yani ili ujaribu kunielewa unashindwa kunielewa, ni jinsi ambavyo wewe hujielewi. Kwa ulikuwa unatakaje yani kwa mfano? Eh? Sikia bwana Mdingi. We mdingi wangu, we mzee wangu. Hakuna mzee mwingine zaidi ya wewe. Sometime wewe unakuwa unanizingua. Wewe unasababisha mpaka mimi mwanao niongee. Au nataka tujaze majirani hapa. Wajue kwamba baba Loki yani anapokewa na Loki. So fresh bwana mzee. Mimi naomba msamaha mwanao, basi msamaha mara moja baridi unanielewa. Hii si jembe. Sasa mimi naingia ndani, unasemaje? Eh? Kuwa strong. Kuna vita. Alafu mbona nimemwona bi mkubwa hapa? Vipi unajiweka ni?
Nimekuja kutembea tu.
Niambie. Oh. Mimi niko ndani.
Hebu kwanza wewe, kwani mwenyewe yupo?
Mwenye ndio yule mtoto wa mzee Chumani. Alikenda nao shule kesho.
Wewe utachelewa ujue.
Kuna huko kwenye kikasi ndo tulikienda wote au?
Wewe subiri bwana. Wewe ngoja. Hiyo lingi imepinda hiyo. Umeona?
Liki kasi kutengenezea basikeli yako muda si mrefu. Sikinifundisha kazi.
Alafu unajua kikao chetu cha safari hii kata tunataka kuzungumzia masuala ya barabara. Muda si mrefu.
Mwanzo mwisho lami. Yaani safari hii
Swahiba.
Jemedari. Karibu
Sio mpenda kaja.
Sasa siki kupenda wewe si bora liki kanywa sumu tu.
sana. Bwana mjini vipi? Karibu.
Sasa swahiba.
Lini? Umeingia leo jana?
Ulikichukua siti hiyo.
Mjini shwari.
Mjini fresh eh? Karibu bwana.
Sema nini? Kijiji changu kiko poa.
Kijiji kiko vizuri yani. Tunakisogeza sogeza. Yaani tunapambana hivyo hivyo. Vipi mjini Dar es Salaam huko?
Nimekutana na mtoto mmoja mkali sana.
Hapa kwetu.
Yaani mkali sana kiasi cha kwamba sio kumwacha, ni lazima nimuoe. Mtoto mwenyewe mzuri sana anaitwa Jasmine.
Yule sio yao katoka mjini, mtoto wa mjini. Mimi yule nimemoa mimi yule.
Umemuoa?
Huyu ndio kakaa naye sana.
Yaani kuhusu mtoto liki niuliza mimi. Mimi ndo nilikika najua vizuri, nilikika naye miezi 6.
Miezi 6 kakaa naye.
Yaani cha nno zaidi mtoto alikika hajui kupika. Alikika hawezi kumfanya mume wake ajilampe.
Oyo, sielewi ujue mada zenu hizo. Kwa hiyo mnamaanisha kwamba ule dumu mmemchuncha au?
Mimi miezi mitatu tu basi nimekaa naye basi. Huyu miezi 6 kakaa naye.
Inawezekana vipi mwanamke ukae naye miezi 3 au miezi 6 afu simjui?
Mimi bwana, mimi mitatu afu si unajua nina kazi za kijiji hapa kijijini. Yaani miezi mitatu tu. Miezi mitatu nimekaa naye nikaona leo unaenda kwenye kikao hiki, leo hiki. Si unajua tena wale vijana huyu.
Kwa sababu mimi hata siki nisingizie. Mimi likitokana na shughuli zangu zilikika nzito. Yaani siki wa kundokonyola.
Mimi miezi mitatu.
Mimi sasa kundokonyola ni lile kikaa tukaachana.
Mimi miezi mitatu si nimekaa naye, si unaona mtoto wa mjini yule kijana, mtoto wa mjini.
Sikilizeni, sikilizeni.
Dokonyola yule mwanamke.
Sikilizeni sasa. Yule shemeji yenu kuanzia leo. Heshima ichukue mkondo wake. Sasa nimuone mtu anajifanya haelewi, nadhani mnanijua. Alafu muone nini ambacho nitakachokifanya.